Kwa tangu mwanzo mimi nimejipanga kweli kweli. Tunu anasema mwanaume alipochukua simu cha kwanza anataka angalie nini kinaendelea. Tunu anasema nakumbuka kaniambia toa hii umeiweka hii, toa. Tunu anasema nikamwambia lakini simu ni ya kwangu. Akaniambia toa. Nikamwambia mbona kama ni ugomvi? Yaani mbona kama una ugomvi kabisa na mimi? Simu ni ya kwangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Tunu anasema nakumbuka mwanaume alibadilika kweli kweli. Yaani alibadilika kweli kweli. Nikamwambia kwa nini umekuwa hivyo? Yaani mimi kuto kukupatia simu, yaani kuto kutoa hiyo password mimi nimeweka kwenye simu yangu, wewe unakasirika. Umebadilika kabisa. Ulitaka utizame nini? Ulitaka uone nini? Simu ni ya kwangu, naona simu yako. Tunu anasema huyu mwanaume alisimama hapa. Nikaona natoka nje kama na yuko karibu na simu yake. Tunu anasema na mimi nikawa busy na simu yangu kwa sababu natafuta namna ya kuweza kusaidiwa. Tunu anasema namshukuru Mungu sana kupitia huyu mama. Huyu mama alinitumia namba. Yaani kwa namna ambavyo tumechati mpaka namba kanitumia kwamba huyu mtu atanisaidia. Tunu anasema niko hapa kwa mashaka kweli kweli. Yaani nina wasiwasi. Tunu anasema sasa unajua kwa sababu nina mashaka, yaani kuna namna unaweza kuwa umeshika simu alafu namba ya mtu kama unataka kupiga afu unakata. Yaani kwamba unaona muda, yani na eneo mazingira yaruhusu kuongea na huyu mtu. Kwa hiyo nilifanya kama kuipiga, yani kutaka kama kupiga alafu kuona kama mtu anakuja. Kuona kama mume wangu ana movement hivi. Kwa hiyo nikasema ngoja nikate. Tunu anasema nikatoka na mimi kumfuata mume wangu alipo, nikaona bado na yuko busy. Anazungumza na simu lakini kaenda mbali kweli kweli. Yeye anaongea na simu yuko mbali kweli kweli. Namuona yuko mbali, yupo kule amesimama anaongea na simu. Tunu anasema nilipata wasaa kumpigia mtu huyo. Nina uoga kweli kweli. Tunu anasema aliniambia nimtumie namba ya simu ya mume wangu na atanirudia. Lakini akaniambia usiogope, usiogope, usiogope kabisa. Yaani usiogope kabisa. Sisi tutakusaidia. Tunu anasema nilituma namba upesi. Yaani namba ya mume wangu mimi sasa nikatuma kwa huyu mtu. Tunu anasema nakumbuka mume wangu aliingia ndani. Yaani namuona kama akili yake haijakaa sawa, yaani haijatulia. Yaani yupo na moja mbili moja mbili, yaani hajakaa katulia. Ndio. Tunu anasema nimemwambia vipi, mbona naona kama hujatuliza akili? Na shida gani kwani? Tunu anasema mume wangu aliniambia. Akaniambia una shida sana wewe. Yaani una shida kweli kweli. Nikamwambia mimi na shida gani? Haya, endelea. Endelea tu. Mimi sijui, yani mimi sijui anazungumza kuhusu nini. Niendelee nini? Nina shida gani mimi? Tunu anasema niko hapa. Nakumbuka mume wangu kaniletea kinywaji. Tunu anasema lakini naona kabisa nina mashaka. Yaani kaniletea kinywaji na ananiambia, yani tuna yeye na glasi yake na mimi ameniletea kwangu. Ananiambia mbona hunywi sasa? Nikamwambia nakunywa.
Akaniambia hii simu ina nini hiyo simu? Hiyo simu ina nini? Mbona uko busy sana na simu? Nikamwambia mimi nitakunywa, mbona una mashaka? Tunu anasema unajua sisi ni mke na mume, na ameleta vinywaji hapa. Yeye amekuja na glasi yake akiwa anaendelea kunywa na mimi ameniletea kwangu. Tunu anasema sasa kwa sababu sisi ni wapenzi, na mimi nikasema mwenzangu huyu kwa sababu ni mume wangu hakuna shida. Tunu anasema nikamwambia naomba sogea karibu yangu. Mwanaume alisogea. Nikamwambia natamani tujikumbushe kidogo, tunapigishana kelele sana. Tunu anasema nikawa nafanya kama kumnywesha, yani nimnyweshe hiki alichoniletea. Tunu anasema nikaona mwanaume anasogeza mdomo. Sasa hii nimekuletea kwako, mimi ya kwangu si hii. Nikamwambia hapana. Hapana, sasa si tunajikumbusha, sasa si ndo mapenzi yenyewe. Unasema akili zitulie, akili zikae sawa. Tumekuwa na mikiki mikiki, hatujakaa tukatulia. Sasa si ndo mambo yenyewe haya sasa. Kunywa basi, kunywa kidogo, kunywa hata kidogo basi. Tunasema mwanaume alitingisha mkono, glasi ikaanguka na ikapasuka. Nimshangaa sana. Tena nasema yani kama vile tunawindana, yeye yuko busy na simu na mimi niko na simu. Tena nasema nilitumiwa message iliyonishtua kweli kweli. Message ya yule mama ikaingia na message ya yule mtu ambaye nimemtumia namba ya mume wangu nayo ikaingia. Lakini akaniambia nilifanyia kazi kwa sababu washafuatilia. Kuna mtu kafuatilia kajua sisi tuko wapi na kila kitu kinafanyiwa kazi. Ni kweli. Tunu nasema ni kweli mwanaume huyu kumbe anajihusisha na matendo ya ujambazi, matendo hayo ya uhalifu. Sasa mimi maneno tu, lakini sasa hapa ndo nahakikishiwa. Tunu nasema yani yupo kama mtu anataka kuruka, yani unajua hajatulia kwa kweli. Tunu anasema nakumbuka mwanaume aliingia chumbani, nikamuita nikamwambia vipi, hatuendelei? Hakunijibu, tayari ni glasi imevunjika pale chini, kwa hiyo naona kama hatujakaa sawa mimi na yeye. Ghafla tu mambo yamebadilika. Tunu anasema yasikia na kueleza, yani mimi najua mume wangu ameingia chumbani. Yani watu wenye mambo fulani, kila mtu ana uzoefu kwenye jambo lake. Mimi nimemuona kabisa mume wangu mimi ameingia chumbani. Tunu anasema nakumbuka kama dakika 15 zilipopita, yani mimi nimekaa tu hapa na tafakari mambo yanavyokwenda, na tafakari hatima maisha yangu, na tafakari maisha kiujumla. Niko hapa nimetulia, niko ndani hapa, tuseme sebuleni. Tunu anasema nilikuwa nasikia kama vile ghafla nimeshtuka kwelikweli, maana nimesikia milio ya risasi inalia. Tunu anasema sasa mimi nakimbilia chumbani alipo mume wangu, yani kwa sababu ninahisi ama ninadhani kinachoendelea pia kama nakihisi, Tunu anasema nakimbilia chumbani alipo mume wangu nimweleze kuna vitu vinaendelea huku nje. Tunu anasema nafungua mlango hayupo. Nishangaa sana. Narudi huku nakuta mlango wa huku kwa nyuma huko wazi. Tunu anasema nimetoka, nakuta tayari mume wangu ameshakamatwa na watu. Yaani tayari mume wangu yuko chini ya ulinzi. Sasa kumbe yeye alikuwa anakimbia. Sijui kuna majibizano gani huko nje, lakini mimi nakumbuka nilisikia yani kama vitu vinafyatuliwa huko. Kwa hiyo natoka nje nakuta mume wangu. Tunu anasema pamoja na kwamba mwanaume ameshikwa, lakini bado ana kiburi. Nakumbuka alichoniambia. Kumbuka sana. Tunu anasema mwanaume akaniambia, umeamua kuyafanya haya, sitakaa kimya. Tunu anasema sasa mimi sikujua angefika huku kwa sababu nimetaka msaada, na kweli kwa nini hiki kinywaji kuna kitu aliniwekea. Tunu anasema kuna vitu ambavyo nimeviona dakika hapa chache, na mimi nikawa natoa maelezo. Yani wakati namuelezea mtu huyu akaniambia pole sana. Nakumbuka na huyu mama alinipa pole, akaniambia Mungu anakupenda. Yani kuna namna tu mambo yangeharibika upande wako. Umejua kwa nini alikuwekea hicho kitu kwenye kinywaji? Pengine alikuwa na mpango gani? Ni Mungu tu. Unajua kuna vitu tunavipitia wakati mwingine tunafikiri ni kwa ujanja wetu ama kutokana na nahisi pengine nimedhani mimi, lakini kumbe vitu vingine Mungu anatuwekea mikono yake. Tunu anasema mama aliniambia, yani ni Mungu tu kwa kweli. Sijui ingekuwaje. Tunu anasema niliogopa sana. Niliogopa kweli. Kwanza nilimuogopa huyu mwanaume. Cha pili nikaogopa wanaume. Yaani Tunu anasema mama akanieleza, akaniambia vita haikwisha, walipanga walipize. Kuna kitu tu dada yako alikifanya. Wao walikuja kwa njia hiyo, lakini mpango ulikuwa ni kwamba kulipiza kisasi. Tunasema niliogopa sana. Lakini mama alinitoa hofu, akaniambia jambo kama hivi sasa hivi wala usiogope tena, kwa sababu lipo kwenye mikono ya sheria sasa hivi. Maneno aliyokuambia anaongea tu kwa sababu ndio hivyo, lakini wewe unaongea na wakati umeshakamatwa, atakupatia wapi? Na inaonyesha ni watu ambao wameumiza watu wengi sana. Ni watu ambao wameumiza watu wengi sana. Kwa hiyo pengine ameenda lakini akakutana na misala mingine huko. Kweli Tunu anasema unajua taarifa ni rahisi sana kuenea, na zimekuwa rahisi kwa sababu yangu mimi. Yaani taarifa zimeenea kwa kasi kwa sababu yangu, kwa sababu mimi nafahamika, yani kwamba mimi imejulikana kwa sababu tulifunga ndoa. Kwa hiyo yule bwana harusi kumbe bwana amekutwa na msala, kumbe si mtu wa kawaida, alikuwa anajishirikisha kwenye mambo fulani na mambo fulani. Unajua hizo zikavuma kweli kweli. Tunu anasema zikaibua, kumbe kuna watu wengine waliumizwa na kundi alilokuwa dada yangu na kundi ambalo mtu huyu alikuwepo pia. Watu waliinuka, watu walizungumza, kila mtu alizungumza lake. Bora na bora amekamatwa, bora bora wanakamatwa. Yani vitu ni vingi kwelikweli.
Tunu anasema namshukuru Mungu baada ya kutokea haya. Tunu anasema watu wengi walijua vitu ambavyo walikuwa hawavijui kabisa. Kwanza babangu mdogo na shangazi zangu walikuwa wanatetea sana upande wa dada, lakini sasa wakafahamu. Ndiyo, hata baada ya msiba walijua, lakini kupitia hili pia tulimshukuru Mungu pamoja. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Tunu katika kisa mkasa na safari ya maisha yake. Tunu anasema ndiyo, Tunu anasema mimi niko hapa niendelee na shughuli zangu sasa, lakini nimeambiwa nisiwe na hofu, nisiwe na mashaka. Tunu anasema nipo na shughuli zinaendelea, sikujua jambo lingekuwa kubwa zaidi, mimi sijui. Tunu anasema mimi napigiwa simu, nikumbuka siku hiyo, naelezwa mama yangu mdogo, yule mama mdogo amekamatwa. Nilishangaa kwanza, nilishtuka, yaani imekuwaje? Watu upande ule mama wananipa lawama, ni wewe chanzo, ni wewe umeenda kutibua vitu huko. Na nikamwambia mimi nimetibua nini? Tunu anasema naelezwa kwamba kupitia mimi ndo mpaka mama huyu amekamatwa, lakini kwa sababu kila kitu huwa kinazungumzwa, mtu hawezi kukamatwa tu bure hivi, yani au mtu hawezi kuhisiwa ama kufatwa bila uchunguzi, na tuwezi kuingilia vyombo husika kwenye utendaji wao wa kazi. Kweli iliniuma, niliumia kama binadamu mwingine yoyote. Niliumia kwa sababu nilidhani mtu mwenye mtenda uhalifu ni yule tu, lakini mbona amemshika na mama mdogo? Yaani kuna nini? Tunu anasema ndugu upande wa mama mdogo, kimsingi mi sio mama mdogo wangu kabisa, huyu ni mama yake mdogo na yule dada ambaye ni marehemu sasa, ambaye ni dada ambaye tumeshia baba lakini mama zetu tofauti. Tunu anasema vitu vilianza kutokota, ndoa yanabainika hapa. Tunu anasema unajua, ni unaweza ukahisi mbona kama mama mdogo ni muigizaji mzuri sana, wakati naumia naye anaumia, kumbe anajua kila kitu. Tunu anasema nilishangaa sana, naelezwa kumbe mama mdogo yeye alikuwa anajua kila kitu ambacho dada alikuwa anakifanya, na wakati mwingine mama mdogo anaambiwa kwamba alikuwa anashirikiana nao, na kuna tukio ambalo mama mdogo ametumiwa, yani ametumika, vitu vinaibuliwa hapa. Sasa kwa kitu ambacho kinamkabili mama mdogo kinalazimu watu wa kumpambania, wanasema wenyewe huko. Kwa hiyo kuna fedha ambazo zinatakiwa. Tunu anasema watu wamekuja, yani katika tukio hilo ambalo mama mdogo alishiriki, sijui nani kampa taarifa huyo mtu, lakini ameibua mambo yake hapa kwamba yeye mali yake irudishwe, yani hajui chochote, irudishwe. Na katika tukio ndo hilo mama mdogo anahusishwa nalo. Tunu anasema siku zikasogea, siku zikasogea. Nakumbuka nyumba ambayo ilijengwa vizuri kwelikweli, marehemu dada alijenga hiyo nyumba na ipo hapo katika mji wa huyu mama mdogo. Tunu anasema ikauzwa.
Tunu anasema mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu zangu na wadogo zangu. Nakumbuka sana nilipata nafasi ya kusema nao, nikamwambia kumsikiliza mama ni jambo la msingi sana. Nakumbuka mama alichokuwa ananielezaga, na mimi namshukuru Mungu tu, nimepona chupu chupu, yani sitegemei tena. Siku nitakunyanyua mguu huku katika mji huu sitageuka tena. Mama yangu aliona mbali, alinieleza kabisa, lakini wengi walimpuuzia mama yangu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini kumbe na mimi ningejikuta sasa hivi nipo kwenye shida kubwa. Mimi nilishangaa sana kuona vitu vinakwenda, kumbe vitu vilikuwa vinafanyika kwa siri kubwa. Inawezekana mzazi akawa anajua tabia ya mtoto na akawa na support, hata kama ni tabia mbaya ana support. Yaani kwa sababu amekuwa ni mpokeaji, mpokeaji wa pesa pasipo kuuliza pesa hii inatoka wapi na nini, na wamekuwa wakichochea zaidi. Niliumia sana, sikujua, lakini nilipogundua, yani niliumia sana sana. Pengine hata dada alikuwa anafanya haya kwa kuridhisha familia yake, kwa sababu tayari wamejua anachokifanya, na wakati mwingine wanamsapoti kabisa katika harakati zake ambazo kimsingi si njia sahihi ama sio za haki za upataji wake wa pesa. Na hii imekuja kujulikana sasa baada ya kifo cha dada. Kila kitu kinabumbuluka na mambo yote yako wazi. Tena nasema nilizungumza na ndugu zangu nikawaeleza tupambane kwa nguvu zetu, tupambane tu kwa sababu tumepewa support mpaka ilipofika, tumeufahamu mji. Yes, yani tunachokifanya. Tunu nasema wadogo zangu, mmoja katika wadogo zangu alikuwa ananieleza, yani katika vitu ambavyo mimi nilikuwa bado kidogo nishawishike kuingia ni katika haya mambo. Nikamwambia nani alikufuata? Ndugu wangu alinieleza, akaniambia niliambiwa, yani wakati wa msiba, basi baada ya kujitambulisha, yani baada ya kufahamika kwamba sisi ni ndugu, basi mimi nilifatwa. Ikaweje? Mimi nilikataa kwa sababu niliona sio kabisa. Lakini mtu aliyenishawishi nikubali, alikuwa ananishawishi nikubali kwa siri kubwa, nisikwambie chochote dadangu na nisiseme na nisimwambie mtu yote, ni huyu mama mdogo. Sasa ndio maana ilivyotokea haya, mimi nilijua kabisa. Nikamwambia ina maana mama mdogo naye alitaka na wewe ingie kwenye makundi kama hayo. Mbona kama vitu vinakwenda kwa visasi visasi hivi? Mdogo wangu akanieleza. Akaniambia ndio, kwa sababu mama mdogo aliniambia hata sisi tumesomeshwa na hata marehemu mama yangu alitibiwa kabla ya mauti hujamfika, alitibiwa na pesa za dada yangu, za huyu dada yetu. Kwa hiyo tukiziita pesa ambazo eti ni pesa haramu tunakosea. Mbona zimetufikisha tulipo? Lakini hata wewe pia ulikuja mjini kwa pesa hizo hizo. Kwa mama mdogo alinifungulia kitabu, sema sikutaka nikueleze dada. Nilishangaa sana. Tunu nasema nikamwambia kumbe kila kitu huwa kinakuwa na malipo. Sikujua. Katika wema ambao tumetendewa, kumbe ulitakiwa sisi tulipe. Na malipo yenyewe ndo haya, kulazimishwa kuingia kwenye mambo ya ajabu. E Mungu we. Tunu anasema niliumia sana. Kutoka hapo Tunu anasema nilijisikia Na nilikuwa nikichukia kweli kweli umaskini. Maskini ni mbaya sana. Maskini unaweza ukafanya kujua kisichokuwa cha haki kwa kifanya kiwe haki kabisa. Tunu anasema umaskini ni mbaya sana. Ni kweli, sisi kuna sehemu huyu dada ametushika mkono. Mungu amrehemu. Ndio, pesa zake tumekuwa tukizipokea, lakini tulikuwa tujue anafanya kazi gani. Tulikuwa tunaamini ni biashara pengine ama kazi anayoifanya ni kazi halali. Hatukujua yote haya. Lakini kwa sababu ya shida zetu tumekuwa tukipokea support kutoka kwake. Lakini nitakumbuka milele na nitakumbuka kweli kweli siku za maisha yangu sentensi au kauli ya mama. Mama alinieleza na alitueleza. Hata mimi akanieleza, usithubutu kwenda kukaa karibu na yule dada yako. Wengi walidhani mama ana chuki kwa sababu si mtoto wa kumzaa. Walidhani mama yangu mimi ana mabifu ya hapa na pale, chuki za hapa na pale, chuki za ukewenza. Lakini kumbe mama alikuwa anamaanisha. Na nimejionea kweli kabisa, yani nimejionea. Namshukuru Mungu, nina maisha, ninapambana, Mungu ananipa riziki, yani napambana kwa halali kabisa. Kipato changu mimi na kipato cha kumshukuru Mungu kabisa. Tuna nasema kuna maisha mazuri kama maisha ya kuwa huru. Yani unapambana hata Mungu anakubariki. Yani unakuwa unafanya kitu kinachokupa kipato lakini cha halali. Ni kitu kizuri sana. Tuna nasema taratibu kupitia huyu walikamatwa karibia wote. Nakumbuka sana ambao hawakuonekana, ambao pengine hawakukamatwa ni wawili tu. Lakini wengi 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 walikamatwa. Na kumbe ikabainika ni kweli walikuwa wanafanya kazi ambazo biashara ambayo si halali. Tunu anasema nayakumbuka sana maisha ninapopata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wanaosikiliza Kile FM na kufuatilia Maisha Halisi na Kijumbe Brand. Nilitamani siku moja na mimi nitoe mkasa na simulizi za maisha yangu. Tunu ana mengi ya kushare nasi, lakini kwa uchache haya ametugusia na kushare nasi katika msimu wa pili tunaoelekea wa Malkia Day Out, na ni msimu ambao tunapata nafasi ya kusikiliza visa mikasa vya malkia wa nguvu ambao wao watapata nafasi ya kuwepo siku ama katika kilele cha Malkia Day Out. Ndio, ziko simulizi nyingi sana, lakini tunajaribu kupick simulizi ambazo zinaelekea na tunategemea kuwa na watu wao. Yes, simulizi ambazo tuko nazo ni nyingi kwelikweli, lakini kuelekea msimu wa Malkia Day Out tunajaribu kuchagua zile simulizi ambazo zinagusa zaidi wanawake. Yes, ziko ambazo tunakwenda nazo katika wiki ambayo imebakia ya kuelekea tarehe 10, basi tutagusia kadhaa ambazo kama mbili tu zimebaki kutoka sasa, ili tuweze kukutana na wahusika hawa pale siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8. Ndiyo, yes. Na nikufahamishe kama bado hujapata ticket pamoja na kitambaa chako, nenda maeneo yafuatayo hivi sasa. Ukapate kitambaa pamoja na tiketi vyote kwa shilingi 50,000 ili uweze kuwepo katika Malkia Day Out. Ndiyo, tiketi na kitambaa unapata kwa shilingi 50,000. Nenda maeneo yafuatayo. Nenda kwa Dila Brand yuko Mbuyuni. Nenda kwa Furaha Vitambaa, dada Furaha Vitambaa yuko Double Road Moshi mjini. Nenda kwa Aisha Vitambaa, yeye anapatikana Mbuyuni. Nenda kwa Hadija Vitambaa yuko Mbuyuni pia, kachukua kitambaa chako na tiketi yako. Nenda kwa Vijora Moshi TZ yuko Mbuyuni, ndio. Lakini pia nenda kwa Sauda Mitumba, Masauda Kipara soko la Memoria, utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Nenda kwa Dorothy Flowers au Hans Shop, utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Ndio. Nenda kwa Zahara Collection Utapewa kitambaa na tiketi yako. Nenda kwa fundi Leila. Fundi Leila anapatikana Mbuyuni. Yes, kuuliza tu kwa fundi Leila au imeshona TZ, utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Kwa hiyo ambayo unapatikana Himo, nenda kwa Kedi Nails, ndio utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Ama nenda kwa Mama Anifa Monge au Monge Internet, utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Namba za simu, pengine unatamani kupiga simu uweze kupatiwa kitambaa, lakini baada ya kufanya malipo kwa namba ya simu 0672 63 12 83, 0672 63 12 83. Lakini namba nyingine ni 0712 06 02 22. Ndio utathibitisha muamala na kisha uweze kuletewa kitambaa chako na tiketi yako, na vinakimbia kwelikweli, vinakaribia kuisha. Wewe ambaye unapatikana Mweka, unapatikana maeneo ya Mwenge pale, wewe nenda moja kwa moja pale kwa Duo Mountain View Lodge unapatikana pale Mweka, utapewa kitambaa chako na tiketi yako. Kutoka pale Mweka waone Duo Mountain View Lodge uweze kupewa kitambaa chako na tiketi yako. Yes, nikukumbushe tu Malkia Day Out ni tarehe 10 na sare ni kitambaa, sio sare nyingine ama sio kitambaa, sio vazi lingine. Hakikisha unazingatia. Usije ukasema Kijumbe nimeifika kwenye Malkia sijaona uliokuwa unatueleza. Malkia ni tarehe 10, usije ukaingia kwingine ukachanganya vitu huko ukasema mbona Malkia haikuchangamka kama hivyo. Okay, Malkia sisi inafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8, na Malkia kodi yetu sisi ni kitambaa kama ilivyokuwa mwaka jana. Na tunakuwa live kabisa, mambo yanakuwa mazuri kabisa kupitia kwa Radio Kili FM. Zingatia kodi.